Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ni wazi kwamba muziki wa Bongo Flava kwa sasa bana unalipa sana. Hii inatokana na namna ambavyo wasanii wetu wanatuonesha vitu ambavyo wanavimiliki. Leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, star wa muziki kutoka nchini Tanzania ambaye ni mkurugenzi mwanzilishi huyu wa brandi ya nguo ya African Boy Juma Jux ametuonesha ndinga mpya ambayo ameipokea leo rasmi. Yes, nyumbani kwake ameletewa gari hiyo ikiwa imebebwa kwenye gari, yani 0 kilomita kwa mujibu wake kwamba haijaguswa kabisa kutoka kiwandani, na gari hiyo inaitwa Mercedes Benz E-Class ya 2016 6.8 AMG. Umeelewa? Hiyo ndo gari ambayo Juma Jux ameishusha leo kwa mujibu wa manager wa Juma Jux ambaye amenisanua hili kwamba mpaka gari imefika hapa nyumbani imemgharimu Juma Jux zaidi ya dola za Kimarekani 49,000 ambayo ni zaidi ya milioni 100 za Kitanzania. So unaweza ukaona kwamba ni mpunga kiasi gani ambao Juma Jux ameumwaga, na kwa mujibu wa Jux mwenyewe anakuambia kwamba ameisubiri gari hili kwa muda mrefu sana na mpaka leo hii kufika nyumbani kwake basi ni ndoto yake, na amesema kwamba anaangalia aipe jina gani, ukiacha lile jina ambalo limekuja nalo ambalo ni Mercedes Benz, yeye anataka kuipa jina lake. Yani unajua unaweza gari yako ikawa kali ukaipa tu jina fulani, kifaru ukaita hata jina fulani, AK yako ambayo unaona kwamba ukiita basi inaendana na namna ambavyo wewe unataka. So ndo hivyo bwana, kupitia hii trend ya Rick Media nimekusanua hilo kuhusiana na Juma Jux kuvuta ndinga mpya yenye thamani ya zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 100 ameivuta, na kwa sasa Juma Jux anajiunga kwenye orodha ya wasanii ambao wanamiliki magari ya bei kubwa sana nchini Tanzania. Diamond Platnumz juzi amevuta ndinga mbili aina ya Cadillac Escalade, lakini pia tumeona Ommy Dimpoz anamiliki Range, gari moja ya thamani sana, yani ya kwenda sana kiasi kwamba inamfanya ingie katika orodha ya wasanii ambao wanamiliki magari yenye thamani sana nchini Tanzania. Hii ni E-Trending ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tu subscribe pia hapa kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata update mbalimbali za burudani. Bye bye.